Alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi hiki pekee ukipendacho cha Mahanjumati, ambapo letwa kwenu na SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia kipindi hiki basi mpenzi mtazamaji utaburudika, lakini pia utajifunza mapishi ya aina mbalimbali. Na leo basi katika Mahanjumati tumekuandalia pishi ambalo ni la fillet. Fillet hii basi tutaifry na tutaisave pamoja na cream mashed potato. Kwa nasi basi ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa basi nitakutajia mahitaji ya muhimu ambayo yanatumika kwa ajili ya kutayarisha pishi hili, ambapo kama nilivyokuambia basi leo tunatayarisha fillet ambayo tutaifry na tutaisave pamoja na creamy mashed potato. Na mahitaji yake basi mpenzi mtazamaji ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na fillet kama hivi unavyoiona. Hii fillet tutaikata kisha nitakuonyesha usanifu ambayo tutaifanyia. Na baada hapo basi tutahitaji kuwa na spices zifuatazo kwa ajili ya kuchanganyia katika hii fillet, ambapo tunatakiwa kuwa na oregano kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, kisha tutatia pilipili ya unga kidogo tu kama kijiko kimoja cha chai, tutaweka pilipili manga pamoja na chumvi. Vitu vyote hivi ndio tutatumia kwa ajili ya marination, lakini pia tutachanganya pamoja na mafuta kidogo, kitunguu saumu na tangawizi. Baada ya hapo, mahitaji kwa ajili ya kutayarishia mashed potato, ambapo kama nilivyokuambia hii tutaifanya iwe creamy mashed potato. Tutatumia pilipili hoho pamoja na corn. Hizi ni sweet corn ambazo zinakuwa ready made katika kopo. Tutazi caramelize kidogo tu kwa kutumia siagi na pilipili manga pamoja na chumvi, kisha tutachanganya pamoja na vitunguu, viazi ambavyo tayari vimeshaiva, tutachanganya pamoja na maziwa na siagi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuwa nami kwa muda wote huo nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia basi leo tunatayarisha fillet pamoja na mashed potato, na kama unavyoona tayari tumeshabandika viazi vyetu jikoni, vinaendelea kuiva taratibu. Vikiwa tayari tutaviponda na nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kutayarisha na mahitaji mengine, ambapo kama nilivyokuambia basi tunachanganya na sweet corn pamoja na pilipili hoho. Kwa cha kufanya tutaanza kucaramelize kwanza hizi sweet corn pamoja na pilipili hoho, ambapo tutachanganyia kwa kuweka siagi. Kwa tutaweka siagi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kama unavyoona hizi pilipili hoho mpenzi mtazamaji tumezikata julienne. Na hizi tunaziacha mpaka hizi pilipili hoho ziwe transparent, yani ziwe soft. Kuna zikaanga kama takriban dakika 2 hivi.
Kwa kuwakumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutufollow katika page zetu mbalimbali za social media kama vile Facebook, na tunapatikana katika jina la Mahanjumati. Lakini kama kwenye Instagram ni Zainab Isa dash Mahanjumati. Na ukifuatilia page hizo basi utakuta recipe za aina mbalimbali ambazo zilishawahi kurushwa kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Pia kama unahitaji kuwasiliana nasi kwa ajili ya maoni ama ushauri, unaweza kutupigia simu katika namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu ama kutumia ujumbe mfupi na tutasikiliza ushauri wako. Na kama una request ya aina yoyote ya chakula, basi pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hiyo ambayo ni unaiona mbele ya runinga yako. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari zimeshakuwa soft. Kwa tutazitoa na kuziweka pembeni. Kama unavyoona iko tayari na viazi navyo tayari vimeshaiva, kwa tutavitoa na kuvimwaga maji, kisha tutaanza kuviponda. Kwa hiyo usiende kokote mpenzi mtazamaji, tutatoa hivi viazi na kuviponda, na baada hapo nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kuchanganya na mahitaji mengine. Baada ya kuponda mpenzi mtazamaji, tutanyunyuzia chumvi, tutaweka na pilipili manga kidogo. Baada hapo tutaweka siagi, na siagi unatakiwa uiweke wakati bado viazi vya moto, ili ile joto la viazi ndio liwe linayeyusha hii siagi. Baada hapo tutamimina huu mchanganyiko wote ambao ni wa pilipili hoho pamoja na corns. Tutaanza kumimina maziwa huku tunachanganya mpaka tutapata ile cream ambayo tunahitaji, na tunatumia maziwa ya Azam ya whole milk. Kwa tutachanganya mpaka tutapata ile cream ambayo tunahitaji sisi. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoona imeshachanganyika vizuri. Kwa tutaweka pembeni wakati tunaandaa sasa fillet yetu. Na hii fillet basi mpenzi mtazamaji, Tunaweka njia kidogo kwa juu ili wakati wa kukata basi upate straight line. Na baada ya kukata sasa tutaanza kuchanganya marination ambayo kama nilivyokuambia tutaweka kitunguu saumu, tangawizi, tutaweka chumvi, pilipili manga, tutaweka mafuta kidogo tu kama kijiko kimoja tu cha chai. Soya sauce nayo tutaweka kidogo tu kama kijiko kimoja tu cha chai. Kisha tutaweka vinegar kijiko kimoja nacho cha chai. Okay. Baada ya hapo sasa tutaanza kusuka hii nyama. Kisha tutaibana kwa kuweka na vijiti. Lakini kabla tujabana, tunataka kupaka hii marination yetu ikolee vizuri katika hii nyama. Kama hivi unavyoona. Kwa tutamwacha akolee viungo kama dakika 10 hivi, na baada hapo tutaanza kukaanga, na kisha kuwa tayari nitakuonyesha jinsi gani ya kuanza kusave. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tutaacha kama dakika 5 hivi inaendelea kukolea viungo, na baada ya hapo basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kuweka oregano pamoja na pilipili ya unga ambayo yenyewe tutaweka mwisho kabisa wakati wa kuweka katika pani yetu. Kwa hiyo tupate break fupi basi mpenzi mtazamaji, na baada ya hapo tutarejea tena kwa ajili ya kuanza kukaanga hii nyama yetu ya fillet.